Tumeingia makundi, tumempiga mtu nje na ndani. Goli bora Afrika liko Simba safi we. Tunapotaja fungwa mechi zote anaitwa Mgunda. Unalichezaje linakunda hilo mpili. Kuna Chama wote kutia aibu. Utulivu wake Mbappe kila siku apate tabu. Kuna Rasta akikushambulia kumkaba wala usijaribu. Wana Simba, Simba, wana Simba, Simba, Simba. Tanzania wani mnamjua, piga chini piga juu, hana nyakua wamechukua. Wana Simba tunajua, tuna Kapombe, Mwenda, Shabalala, wakikukaba wanakukaba kama wanaua. Kuna Inonga Baka anakukaba na kupakata, hata akienda Manchester wallahi namba anaipata. Onyango Kennedy Mkude, Mzamiru Kanoute, hatutingishi matiti, wana Simba wote tunapiga saluti. Baba Yesiti na mishuti Vita Baba Malawi wana kiti wana Simba, wana Simba, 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 Simba. Oh mama, oh ya. Haya, kuna Kennedy Mkude, Vijana, oya vipi? Wanapata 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 we kaka utaua we jamani.
Hata makofi jamani, kwamba hamjapenda au mlikuwa mnasubiri maelekezo ya kupiga makofi? Basi ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu, nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii haiwahusu. Kwa hiyo jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home, wa away tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium. Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani, nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani napozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka.
Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye.